Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema Mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu Jalla waala, kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba tumo katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao ndio kwanza umesindikiza hija, na kadhalika kwa taifa letu ni mwezi ambao kwamba tunatarajia kufanya hisabu ya watu, sensa ya kuhesabu na kudhibiti makazi na watu. Na jambo hili kwa kuwa sisi ni Waislamu hatuna budi kukumbushana kabla ya kuingia katika mada kuu kwamba sensa ni katika mambo ambayo Uislamu umeanzisha na umeendeleza na umeyatunza na umeyapa kipaumbele kabisa. Ndio maana unakuta katika Sahih Bukhari hadithi nambari 3060 ambapo Mtume anasema kwamba wanasema masahaba, Bwana Mtume aliwaamrisha masahaba zake wafanye sensa. Kwa lugha nyingine ni kwamba wahesabu ili Bwana Mtume apate kujua ni nani wanaume watu wazima wenye kuweza kupigana jihadi, ni nani wazee wenye kuweza kukaa nyumbani, ni nani wanawake ambao wapo majumbani, ni wangapi watoto, ni wangapi walemavu, ni wangapi, ni wangapi, ni wangapi. Kama kiongozi mkubwa na Mtume sallam aliamrisha jambo hili na likafanyika. Wa fi'lan wakalichukua na wakalipokea masahaba zake, kama riwaya zinavyosema, wakati wa uongozi wa khalifa watatu Sayyidina Umar, khalifa wa pili Sayyidina Umar radhiallahu anhu, ambaye alimwamrisha mmoja katika watu wake karibu Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, akamwambia kwamba nifanyie hisabu ya watu nipate kujua na askari wangapi, ili nitakapopanga vita nijue wapi ninapeleka wangapi, wapi ninapeleka wangapi, wapi ninapeleka wangapi, na kadhalika, nijue wangapi wako majumbani, ili tutakapopata ngawira, tutakapopata zaka na kadhalika, tujue namna gani ya kupanga na kugawa. Na kwa mpango huu ndio maana Umar radhiallahu anhu akafanikiwa, akaweza kuteka nchi nyingi katika enzi zake, katika miaka yake 10, akateka Iran, akateka Azerbaijan, akateka sehemu nyingi sana, kwa sababu alikuwa na mipango mizuri sana ya kupanga na kujua watu wangapi wamedhibiti majumbani ni walishe, watu wangapi ni wagonjwa, watu wangapi ni wanawake, watu wangapi watu wazima ambao wanawatarajia ndio vitani wakasimamie kalimatu la ilaha illa Allah. Hivyo kwa Uislamu jambo si jipya hili, yatakiwa kila mmoja wetu ashiriki kikamilifu, kwa sababu hii ni sera miongoni mwa sera za Uislamu ili kusaidia umma kuweza kujipima na kwenda vizuri katika mipango. Rais mtukufu ajue wapi ninapeleka kiasi gani, kumetokea janga, msaada wa kiasi gani, kumetokea msaada kiasi gani, kuna pahala kadha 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 kadha. Na hii ni katika Uislamu. Haya ni katika mambo ambayo umma utakuwa uyafanye. Akifanya kheri mtu msaidieni, akifanya shari mzuieni. Na sisi tumekuwa bora kwa sababu jambo hili, kuntum khaira umma ila akhir al-aya.